Kufuatia msiba huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza maombolezo ya siku 5 na bendera yetu ya taifa kupeperushwa nusu mlingoti kuanzia tarehe 10 mwezi huu mpaka tarehe 14. Katika kipindi hiki cha siku 5 za maombolezo, taifa litaendelea na shughuli za maandalizi ya mazishi ya mpendwa, na kama ambavyo nitaieleza ratiba yote ya mwenendo wa maandalizi ya mazishi. Mazishi haya ni ya kitaifa, na wakati serikali inafuata itifaki za serikali, bado itaendelea kupata ushauri wa karibu na familia. Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, baada ya mashauriano ya ndani na serikali, tayari tumetoa ratiba ya awali kama ifuatavyo. Kwa upande wa serikali, kesho kutakuwa na kikao cha kitaifa cha kamati ya mazishi ya kitaifa kitakachoongozwa na Waziri Mkuu ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya mazishi ya kitaifa. Tarehe 12 Jumanne, tarehe 13 mwili utatolewa hospitali Lugalo kwenda Karimjee na msafara huo utaanza saa 2 asubuhi. Tunatarajia wananchi na waombolezaji watakuwa wameshawasili Karimjee kuanzia saa 2 na saa 2 na dakika 50, mwili ambao utakuwa unawasili tayari kwa ibada fupi ambayo inatarajiwa kuanza wakati ule na itakafuatiwa na kuaga kwa mwili wa marehemu, na zoezi hilo linafikiriwa litafika mpaka saa 7 kamili, na baada ya hapo mwili utarudishwa Lugalo hospitali. Tarehe 14 Jumatano, mwili wa marehemu utakuwa umeshafika nyumbani na kuanza kutoka nyumbani kuelekea kanisa la KKKT Azania Front hapa jijini Dar es Salaam. Ibada takatifu ya kanisa la KKKT Azania Front inatarajiwa kuanza wakati wote ule kuanzia saa 4:30 mpaka saa 7. Na baada ya ibada, waombolezaji na wananchi watakaokuwa hapo kanisani wataendelea na zoezi la kuaga mwili. Baada ya zoezi hilo kukamilika, mwili wa hayati mpendwa wetu Mheshimiwa Lowassa aliyekuwa waziri mkuu utaondoka kanisani kuelekea hospitali ya Lugalo tena. Na Alhamis tarehe 15 mwili utakuwa unaanza safari kuanzia saa 4 asubuhi kwenda uwanja wa ndege, tayari kwa safari kuelekea mkoani Arusha, na itategemea tutakwenda kutua au Kia au uwanja wa Arusha jijini. Tutapewa maelekezo ya mwili utatua uwanja gani ili kuwawezesha wana Arusha kupokea mwili wa marehemu.
Baada ya mwili kutua, utaondoka moja kwa moja kuelekea nyumbani Monduli, ambako nako tutakuta wananchi ambao leo hii wapo tayari pale nyumbani wanaendelea na maombolezo na sala mbalimbali. Kwa hiyo mwili utakapofika muda unaotarajiwa kuwa saa 8 utakuwepo mpaka jioni, na taratibu za kifamilia zitaelekezwa kule kule Monduli. Moja kati ya taratibu za familia ni kuona uwezekano wa wananchi wengi watakaojitokeza siku hiyo ya Alhamis pamoja na siku ya Ijumaa tarehe 16 ni kupata nafasi ya kuaga mwili siku hiyo ya Ijumaa yote kadiri ratiba itakavyotolewa na familia. Na Jumamosi tarehe 17 Watanzania kwa pamoja na wanafamilia tutaongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kusindikiza kupeleka mwili kwenye nyumba ya milele, ikiwa ni zoezi la mazishi litafanywa siku hiyo, na tunatarajia zoezi hilo litafanyika mapema.